Kwa tungetamani kwanza mtuambie hichi tulichokifanya hapa hakikinzani na huku, lakini mwisho wa siku tunakutanaje wote mambo yakaenda sawa.
Nadhani kama mlivyokwisha kulieleza, na ndio maana sisi tukaja na surveyor kwa maana kuja kuangalia mazingira yalivyo na zaidi ni umeona zile wenzetu wameweka hizo nani alama kwa maana ya hizo pegi, kuona ni nani ni vipande gani ambavyo vinaingia barabarani. Kwanza stendi iko mbali na ile hifadhi ya barabara, kuna mita 30, lakini of course hata kwa macho ukiangalia iko mbali ya zile mita 30, kwa hiyo ni iko nje ya ile hifadhi ya barabara. Hilo ni la kwanza. La pili, kwa maana sasa ya maingilio ya barabara, hapa kuna sema iko kwenye transition, kuna sehemu tunakata na kuna sehemu tunajaza. Kwa kama pale ukiangalia pale kwenye ile junction ya kuja ile ya kuingia pale panakatwa. Kwa so ile mlivyosema kwamba kuna pale panakatwa. Kwa panakatwa na wao watakuja kufanya zaidi kitu cha nani na mpango nacho kikubwa. Kwa watakuja wachukue data pale waangalie namna ya kucoincide, yani iweze kuingiza barabara na iweze kuingia katika hali ya usalama. Hilo la kwanza. Na hili pia hapa kuna sehemu panajazwa, yani pale watakuwa nakata wakati wanakuja hivi patakuwa panainuka. Kwa kuna hiyo transition, yani kuna sehemu patashuka, kuna sehemu patainuka. Lakini tumekubaliana na masurveyor kwa sababu wameshazichukua hizi nani alama, wataenda wataziangalia namna nzuri ya kuweza kucoincide kuingia kwenye ile eneo la nani la stand. Hilo ndo kubwa ambalo tunaweza kusema kwa sasa hivi.
Tunashukuru.
Kwa sababu hizi ni issue za kitaalamu, huwezi nikasema nikadefine moja kwa moja, kwa sababu hata hizo lazima uangalie hizo grade zinazoingia. Kwa sababu pale kama patakatwa inamaanisha kidogo patashuka chini. Kwa huku patakuwa panaingia kama almost flat na huku patakuwa panaingia kama pameinuka.